Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inamhusu mwanadada Paula. Tunafahamu Paula bana alikuwa na duka lake, na lile duka aliweza kusema kwamba alitumia karibia milioni 500, manake mtaji na kupata frame iligharimu kama milioni 500. Sasa unaambiwa bana, lile duka sasa hivi mambo yameenda ndivyo sivyo. Lile duka wataalamu wa mambo wanakuambia wanakuwa wanapita pale dukani, lile duka limefungwa. Sasa watu wanasema kwamba huenda alikosa wateja kwa sababu mwanzoni walikuwa wanasema kwamba kauli za huyu dada zilikuwa sio nzuri kwa wateja. Yeye alikuwa akiamua tu kujibu na kujibu vibaya, vitu kama hivyo. Kwa maana yake alikuwa ameingia kwenye biashara lakini hajajua jinsi au namna gani ya kuweza kuishi na wateja. Bado ni mtoto mdogo, akawa anajibu anavyojisikia, hajui kwamba wale ni wateja, wanaambiana kwamba bwana pale kwa Paula, Paula ana kauli nzuri, ukienda pale kwake unapata huduma nzuri kweli kweli. Na ndo tunasema kwamba jina lako na wateja wanazidi kuongezeka. Lakini sasa pale ambapo wewe utakuwa na kauli zako ambazo sio rafiki kwa wateja, mwisho wa siku unajaribia wewe. Ndio maana mpaka sasa hivi unaambiwa lile duka limefungwa. Ndio maana sasa hivi unaona yuko busy na Marioo. Sasa watu wengi wameanza kumtahadharisha, yani wanamwambia Marioo awe makini sana, tahadhari kwamba kuwa makini sana kwa sababu unakoelekea sasa huyu binti anaenda kukufilisi. Kama tayari duka lake ameshafunga, sehemu ambayo kila siku alikuwa akiamka anaenda kukaa kule, leo hii haonekani, pamefungwa. Manake huenda akawa anafikiria namna nyingine ya kufanya biashara. Kwa duka limefungwa ghafla, au huenda ameamua kubadilisha mazingira, yale mazingira ambayo alikuwa anauzia mwanzoni, wanaona labda ameona biashara sio nzuri, ameamua kubadilisha. Huenda baadaye akaja akatusanua kwamba duka limehamia upande upi, lakini kwa sasa wanakwambia kila anayepita pale lile duka halipo tena. Kwa hiyo it means tayari mambo yameshakuwa ndivyo sivyo. Sasa kuna peji moja hapa imejaribu kupita ikaelezea kile kinachoendelea kwenye lile duka, na unaambiwa mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Yeye ameweza kumposti Paula, lakini pia akaposti picha ya ni Paula by the way zote, lakini ile picha moja ambayo alikuwa picha ya duka lake ilikuwa inaitwa Paula's Closet. Ilikuwa inaitwa ni Paula's Closet. Kwa hiyo maana yake sasa hivi ile duka unaambiwa limefungwa. Yeye amekuja akaposti kusema kwamba leo katika pita pita zangu nikapita kwenye duka letu lile la milioni 500. Nilichokiona kinasikitisha sana. Yaani hakuna cha bango wala nini, na duka limefungwa. Au itakuwa duka limehamishiwa kwa Marioo. Na kinachoniuma zaidi, kuna wamama na nimewakuta wanauzia mchicha kwa pale kibarazani. Yaani kifupi ni kwamba duka halipo tena. Yaani lile duka ambalo tuliaminishwa yupo na duka na yuko ana biashara zake za thamani zaidi ya milioni 500. Sasa hivi hicho kitu hakipo. Wewe mwambia kwamba limefungwa mzee. Mwenyewe juzi nimepita nimekuta bango hamna. Itakuwa Marioo amemhamishia Mlimani City kule ndani. Kwa hiyo muona hapo kidogo biashara haiendi vizuri, akabidi amhamishe. Yaani kifupi ni kwamba duka halipo. Wasema jamani, mimi mwenyewe nilipita nikakuta lile duka hakuna. Yaani sijui shida ni nini huyu binti. Tatizo lake tulimwambia mapema mno aache kauli zake za kijinga kwa wateja ambao wanamweka mjini. Yeye hakusikia. Sasa ndo ameenda kukutana nacho cha mbavu na atajua hajui. Wasema linafungwa tu mara kwa mara, halafu halina thamani ya hiyo milioni 500. Mimi nishapita hapo karibia mara tano hivi, mara sita, lakini nikaona kabisa lile duka labda ni likizidi sana labda ni milioni 20. Likizidi sana ni milioni 20. Wasema kwamba mbona duka lilifungwa kitambo sana, yani hana huo upepo. Hana huo upepo. Tatizo lenu mnawaaminia mastaa wenu, mnahisi labda wana pesa, lakini pesa ni za kuungaunga, hana chochote. Wasema kwamba ameuza nguo akamnunulia Marioo meno mapya kwa ajili ya show. Kwamba nguo zote ameziuza Na sasa hivi amemnunulia Marioo meno mapya yale ya meno bandia. Wanasema kwamba maskini Paula wangu kafilisika, ni huzuni sana kwa kweli. Nilikuwa naona kabisa ni binti ambaye anapiga step, lakini sasa hivi ndo amedrop na hana kitu chochote na wala hafati mzigo. Feima karudi kwa kasi, yeye anazidi kupotea. Wasema wewe ndo umeona leo boss kashtuka kaamua kujikacha, ndo maana tatizo safari nyingi sana wanakula mpaka mitaji. Alafu kwenye hizi biashara ukitaka kukubalika na watu mtaani usijifanye wewe ni wa juu sana. Jaribu kula nao meza moja wale watu wa mtaani. Ukijifanya wewe unajua kutafuta pesa na kutumia, basi mwisho siku wateja tunajikataa. Sisi ndo mabosi wako bana. Wasema dogo alikuwa na customer care mbaya. Anyway, wabongo tuleteni mtumba hizo issue za Zara sijui Fendi utakosa. Wewe jifanye unauza kwa bei kubwa alafu kitegemea eti utapata return yake. Hicho kitu sahau. Wasema nimepita juzi nimekuta wanatoatoa mabango na mavitu kadhaa. In short ni kwamba biashara imeishia pale. Rayvanny aliyekuwa anasaidia pesa sasa hivi yuko bize na mwanamke wake. Yaani ni kwamba amemfuta, hana muda tena na huyo mwanamke wenu, huyo ndugu yenu. Hana time naye kabisa. Sasa kwamba kwa hiyo wewe umeumia, kwa hiyo umeumia mama zetu kuuza mchicha ili kusomesha wadogo zetu baada ya Paula kuwa na totobadi kufunga duka lake. Bro bana, ongeza kidogo, Paula sasa hivi hana chochote, hana mia. Hali imekuwa ni mbaya sana. Hali imekuwa ni mbaya kwa upande wake na bado atasubiri sana. Maisha ndo haya haya ameyataka mwenyewe. Wasa kwamba wanauzaga vitu visivyo na maana halafu bei inakuwa ni kubwa. Wanajikuta wao ni wasanii wakubwa kwa kuuza vitu kwa bei ghali, wakizani watu wote watanunua. Wasa kwamba Konde alikuwa anawaweka mjini, wanajifanya wana mdomo, sasa kiko wapi? Lokole si awafungulie. Alianza kumsifia mara ana duka mara ana nini, sasa hivi kiko wapi? Aibu naona mie, yani aibu naona mimi kabisa. Kwamba Juma Lokole sasa ni zamu yako kuwafungulia duka, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaonekana kabisa unawadefend, unawatetea. Basi kwamba ila watu ni wanafiki sana. Eti kinachoniuma ni kukuta wamama wakiuza mchicha pale mlangoni, ndio kitu kinachoniuma sana. Huyu ndo mwandishi alivyosema hivyo, na anaumia kweli kweli kuona lile duka limeshaisha na pale sasa hivi wanauza mboga za majani, yani mchicha mchicha nini, ndo umejaa pale kwa wingi kuliko bidhaa za Paula ambazo zilikuwa zikiuzwa mwanzoni.